Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni katika kipindi chetu. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea kuhusu hawa wadada walikuwa na tabia kama hizi. So wote walikuwa na tabia kama hizi. Utakuta kuna sehemu kuna shughuli, labda wanaenda kuoa, wamekodi gari. Wale wadada basi wakishaingia mule kwenye gari wanacheza, wakitoka pale sasa basi kucheza, basi bora hata cheze mule mule. Wanacheza waning'inia kwa madirishani, wanacheza wanavua nguo huku gari linatembea. Tena hapo hapo wanamwambiaje yule dereva? Dereva chola. Yaani huku dereva kule anachola, alafu wao wananing'inia madirishani wanacheza. Kumbuka wewe unavyoshikilia ule nani ule chuma, lile chuma. Wewe hujui ile chuma labda lina kutu. Sasa vile unavyocheza limejiachia, limedondoka chini. Uwezo umeenda chini. Mwisho wa siku unaletea familia yako, unaweka nini? Hatiani waanze kuhangaikia wewe, akati itabidi muda wa kuhangaikia wewe wafanye mambo mengine. Sasa maisha yenyewe magumu. Jamani wadada wenye tabia kama hizi sio vizuri jamani, mambo kama hivi acheni, sio vijimambo vizuri. Chezeni hamjakataa, chezeni kistaarabu, chezeni mule mule ndani. Ila mnacheza mnaning'inia madirishani, mnacheza basi hata mkikatazwa hamsikii. Jamani wadada wenye mambo kama hivi sio vizuri. Pale utakuja kudondoke, ushadondoka utakuja kupata madhara. Sababu ile gari linavyoenda kule linachora, wewe fikiria mpaka ukifika chini utakuwa mzima, utakuwa sio mzima. Kumbuka una watoto, watoto wanakutegemea, una familia. Kwa hiyo kuna muda mwingine jamani, itabidi mtu ujielewe na kitu ambacho unachokifanya. Sio tu unafanya tu ili mradi. Tena wengine unakuta ndio wamekaa na mashoga zao basi wanashikana akili. Hamna, yani mtu kabla hajakushika akili kwanza angalia kwanza na iko kitu. Kweli kitu anachonishika huyo akili kweli sahihi kwangu? So unafanya tu ili mradi unafanya kumridhisha ule mtu pale, kumridhisha ule rafiki yako. Hapana. Tena kuna wengine utakuta shoga yake labda anamwambia hivi, fanya kitu fulani, yeye anafanya afu yeye hafanyi. Wewe mwambie, sasa mbona wewe unaniambia mimi nifanye hiki kitu? Wewe mbona ukifanyi? Au muda dada anacheza hivyo basi kwa anavyoning'inia ning'inia madirishani kwenye magari hivyo, mwenzake kakaa tu tena kwanza anamwambia, "Leta nikushikie mikoba au leta nikushikie viatu vyako ucheze vizuri." Kweli wewe sasa kwa akili zako ndogo wewe unafanya. Tena kwanza unampa yeye nishikie. Yeye ndo anakuambia anakushika akili ile. Basi kama unafanya tufanye wote. Hamna. Kwa kuna muda mwingine utabidi mtu ujielewe, utabidi mwenyewe mtu ufanyaje? Akili yako ifanyaje ichangamke, ishtuke. So mtu tu unafanya fanya vitu ambavyo kama mtu unakuwa hujielewi. Jamani tabia kama hivi, vijimambo kama hivi, jamani acheni wa dada. Wenye vijimambo kama hivi acheni, sio vijimambo vizuri. Tena mwingine unakuta ndo hapo kwenye hilo gari wanapocheza hivyo basi ndo wamekunywa pombe, wamelewa, unashikilia ile dude afu mtu huko anachola. Hivyo wewe ni hatari vile na afya yako, wewe ni hatari. Ila wewe hamna. Wenzako vile wanakupiga makofi, wanakupiga bichwa, unapata bichwa hilo. Hamna, pale kuja wewe kupata matatizo, ama hata mmoja ambaye atakuwepo, wote watakuacha, unatahangaisha tu familia yako. Hamna mtu pale walikutokopo nao pale. Hata upate hilo tatizo, ama hata ataikuletea matunda kwenu, hakuna. Ndio unapokuja baadaye unaanza kusema watu kumbe watu nyewe wabaya, ndio watu wapo hivi. Hamna. Kwa kuna vitu vingine jamani wa dada, hizi tabia jamani acheni, sio tabia nzuri. Acheni na msipende kushikiwa shikiwa akili, sio tabia nzuri. Mmeenda kwenye shughuli na nini, nendeni tu vizuri kistaarabu. Basi unaenda kule hivyo vijola kwamba mnavichana chana mpaka mtu anauliza kwani hiki kijola kidude gani? Mnavichana chana kwamba basi mnaning'inia na madirishani, nakwambia mnavua nguo. Utakuta wengine sio wadada, wengine hadi wa mama. Utakuta mama akwambia mama mtu mzima tu, tena heji imeondoka, heji mpaka imeondoka tena, ila mama akwambia yeye ndio, yani ndio kianzilishi, yeye ndio mwanzilishi mkuu. Mpaka vile visichana sasa vinakuwa vinasikitika, hii jamani, mwangalieni huyu mama Sio vizuri jamani wa mama wenye tabia kama hivi, wadada wenye tabia kama hivi, wenye vijimambo kama hivi jamani, sio vijimambo vizuri, acheni. Unakuta mama anakuambia mtu mzima basi ndio kichwani kaeka bichi, kichwa kizima, mama kajichubua na mitatu tatu. Kavaa utakuta kijola yake anaenda kukikata, anaenda kukata sui, ndio anaenda kukata kipensi na kitopu, mama mtu mzima. Umo ndani basi mwanae yupo humo ndani mpaka watu wanasikia eti mama yake fulani. Mpaka mwanao anajisikia vibaya. Jamani wa mama jamani. Wenye tabia kama hivi jamani, jieleweni. Hizi tabia sio nzuri, vijimambo sio vizuri. Wewe unavyoenda kule kwenye shughuli ya mwenzako unapojifanya wewe ndo kama mashughuli, mara uning'inie ning'inie madirishani, mara ucheze madirishani uvue nguo, hata ukikatazwa usikii. Puma kuja umedondoka chini upata tatizo. Yaani pale zidi zidi tu na kazi kama hivyo wanao, familia yako, kama sasa maisha yenyewe magumu haya, mtu anza kuhangaika wakati kuna vitu vingine kama hivi ni vya kujitakia. Maana kuna magonjwa mengine mtu unajitakia.
Wewe unakuja unapata msala kama huo. Basi mtu sasa anashindwa hata kuhalisia, kapata tatizo kapataje? Wewe tena unaanza alikuwa anacheza sijui akaning'inia akadondoka wapi na wapi. Basi utakuta tena mama mtu mzima anawajukua nao, ila tu ndo hivyo. Aifanya yeye akuu, yeye kila siku bado mdogo tu. Maana mama mjini kila mtu kila siku wao bado wadogo hawakuagi. Ndio ambao ukiamkia wanakuambia unataka uninyime nini? Jamani, wa mama wenye tabia kama hivi, wadada wenye mambo kama hivi, sio vijimambo vizuri. Mmealikwa kwenye shughuli, nendeni, mrudi salama, mnaenda salama, mnarudi salama. Ila mnaenda kule, nyie na kwamba ndio mnafanya fujo shughuli ya watu wenyewe. Mnafika kule basi labda ndio mmeenda kuoa, mnafika kule na kwamba nyie ndio na ile tarumbeta lenu, mnavua vua nguo kule zenu sehemu ya heshima, eh? Nyie mnaenda kufanya vitu kama hivyo, mnaenda kule mnavua vua nguo hadi aibu. Wenyewe kule ukweni, wenyewe wanapaheshimu. Ila nyie mnaenda mnafanya ni mambo, yani mambo ya laana, kusema kweli. Sio mambo mazuri jamani, vijimambo sio vizuri, wenye vijimambo kama hivi sio vizuri. Mmefika kule basi na hiyo tarumbeta lenu au kigoma chenu. Basi waambie basi hata akae humo kwenye gari, wasubiri. Ila nyie mtaonyeshaje uchizi mpaka akawaone? Mmeenda kule kwamba mnavua vua, basi mnakuta kule bado kuna madufu, ile dufu ndo lazima basi mnabaki nyie tena. Mnabaki nyie tena ndo mnafanya laana zenu vizuri tu. Na ndio maana kuna watu wengine wakienda kama hivyo hata mke yenyewe hapewi. Ndio mambo kama hayo. Sasa wewe mtu kajimekimeki kafanya kaoa zake, ameshafika mpaka kule, unamsababisha mpaka asipate mkeo. Wakati vitendo mmefanya nyinyi, mnamtafutia matatizo mwenzenu. Hamna jamani. Wenye vijimambo kama hivi sio vijimambo vizuri, badilikeni, sio vijimambo vizuri. Alafu watu kama hawa sasa wakikutana basi wanaenda kuna trafiki, wanaingia kwenye nani vizuri tu, wanaingia kwenye gari wanatulia. Wakimpita ule trafiki pale wanaendelea kufanya vile vile. Jamani, vijimambo sio vizuri. Nyie wa mama, nyie wa dada, sio vijimambo vizuri jamani, acheni wenye tabia kama hizi. Mmeenda kwenye shughuli, nendeni mrudi salama. So mnacheza tena, ingia wakati humo wanabeba hadi watoto. Wanabeba mtoto kwambia anampa mwenzake, nishikie mtoto wangu. Yeye anakwambia ndo anacheza ni dirishani yule mtoto. Alafu mtoto sasa anakalili vitu mapema. Anakuangalia na mwisho wa siku mwanao sasa anakuja kwa tabia kama wewe mzazi wake, baadaye unaanza kumpiga. Kumbe tabia akafuata kwako mwenyewe mzazi. Sio tabia nzuri, sio vijimambo vizuri. Jamani, wenye wazazi wenye mambo kama hivi. Mwingine tena ukuta anacheza au anamweka kabisa mtoto hapo, cheza, mwangalie mtoto anacheza, mwenyewe anacheka kabisa mzazi. Sio tabia nzuri, sio vijimambo vizuri nyinyi wazazi wenye tabia kama hizi jamani. Sio vijimambo vizuri jamani, acheni. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho kwa elimu.